Wadada wengi wanabadilisha mitazamo yao wakija chuo kwa sababu tukianzia pale kwenye familia nyingi za Kitanzania, yani malezi wanaolea watoto wa kike ni tofauti. Yani uhuru wanaompa mtoto wa kike ni tofauti na uhuru wanaompa mtoto wa kiume. Most of us, yani unakuta mtoto wa kike analimitiwa, ukifika muda fulani uwe ndani. Sasa hiyo inakuja inamletea mtu, inambadilisha saikolojia yake, kwa sababu akija huku chuo hakuna mtu anayefanyaje, anayemfuatilia, labda anayesema saa 12 ukitoka kipindi uingie uwe hostel. Yani hiyo sio must. Kwa wengi wanachukulia ile opportunity wanaitake vibaya, kwa inawabadilisha kivo. Lakini pia wanabadilisha mitazamo yao kwa sababu juu nini? Kwa sababu ya ile strict malezi yale harsh hivyo. Kwa mfano labda huwezi kutoka ukiwa peke yako mpaka aje rafiki yako fulani ufanye hivi. Yani mfano ni rafiki yangu mmoja mimi alikuwa ananiambia, yani Queen, nikienda chuo yani nitakuwa nafanya mambo yangu kwa uhuru sana, kwa sababu nyumbani mama haniruhusu hata kutoka. Sasa hiyo kitu sio kizuri. Sasa hivi tubadilishe namna ya kuwalea watoto wa kike. Kikubwa haswa ni kumpa tu mtoto imani. Ukimuonesha kwamba unamwamini, ukiwa unampa counseling afu unampa uhuru wa kufanya anachokitaka, hicho inaweza ikisaidia mtu akija chuo, yani asiwe ameaffectiwa sana na ule uhuru anaoupata for the first time akija chuo. Pia tukiachana na swala la malezi, kuna makundi lika ambayo tunakuja kukutana nayo hapa vyuoni. Labda unaweza kusema mtu, mimi nililelewa kwenye mazingira ya dini nini hivyo, kila Jumapili kanisani sijui nini, obedient sana kwa wakubwa kwa wadogo wote. Lakini sasa naweza nikaja hapa nikakutana na marafiki ambao sio wazuri, afu hao ndo kampani yangu sana. Yani pengine hata nilikuwa simjui, hanijui, ila labda tumekutana kwa ajili ya accommodation hizi, labda nakaa Magufuli room fulani na anakaa Magufuli the same room. Sasa pale tunaanza kushare vitu tofauti. Malezi nililelewa mimi na aliyolelewa yeye ni tofauti. Afu ukiangalia ndo kampani yangu kubwa, maana nimekuja wengi siwafahamu. Kwa yeye naanza kuadapt zile tabia zake mdogo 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 hivyo. Kwa nashangaa kwa ajili ya makundi anaanza kuniinfluence kuwa hivi. Sikuwa na mchumba ataniambia kuwa na mchumba. Sikuzoea kutoka nyumbani jioni usiku ataniambia huo unatoka hivyo. Kwa sababu ndo kampani yangu na ninaogopa labda kumpoteza, ndo rafiki yangu, labda uchumi kwetu ni mdogo ananisaidia kiuchumi hivyo. Anaweza kuniinfluence sana nikaingia kwenye makundi mabaya. Ushauri wangu wa mwisho kwa wadada wote, wajue tu ni nini kimewaleta chuo, wasimamie misimamo yao. Wala makundi haya, yani mtu aweze kujua kundi gani ni sahihi, kundi gani sio sahihi. Hivyo ataweza kuenda perfect academically hata kwenye maisha ya kawaida pia.